Sayyidina Muhammad Abul Qasim salawatu rabbi wa salamu ila yawmiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nyoyo zilofungamana. Basi watosha. Sallu ala nabi. Alhamdulillah. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka zake na utukufu wake, lakini pia ziada nyingi sana zienze kwa kipenzi cha umma kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nimefurahi sana leo kuwa katika ardhi ya Singida. Wengi wenu inawezekana mnanisikia kwa sauti tu, na wakati mwingine hivi utakavyoniona ni tofauti na vile ambavyo unavyonisikia. Mimi naitwa Ahmed Kandauma. Wasikilizaji wengi sana wa kipindi kinaitwa Ijumaa Karimu kupitia 88.9 Clouds FM kila siku ya Ijumaa ni kuanzia saa 11 kamili asubuhi mpaka saa 12 kamili. Sauti ndio hii na ndio mimi. Lakini pia mwingine anaweza akasikia kwenye 88.9 Wasafi FM ni kwenye saa 5 pale. Ukisikia sauti ni huyu wa Ahmed Kandauma. Ukikaa television ya taifa pale TBC ni mimi Ahmed Kandauma. Vile na kule ni vitu vile tofauti. Ukiniona ni kijana tu. Walillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu atujalie kwa baraka za mashekhe na kwa baraka za masharifu. Mwenyezi Mungu atujalie tusimame katika kheri na baraka hizi. Ndugu zangu, Sheikh Juma Hassan Mpondo, mimi Ustadhi Adam Ahmad Abdallah mwalimu wake Sheikh Juma Hassan Mpondo, nami ni mwalimu wangu. Kaimu Shekhe wa mkoa wa Singida ametoka, lakini ataporudi nitamwambia akiwa anakuja kule mjini, akija pale maeneo ya Risa pale Lumumba, nitamwekea zawadi yake kwenye vile vikazi vyetu vya kule Dar es Salaam, nitamkumbusha akija. Nukta yangu chache sana ambayo natamani kuzungumza, maisha baada ya maisha. Kuna maisha baada ya maisha. Hizi tabia, haya maisha ambayo nimeyasikia hapa ya Sheikh Juma, yani ni kana kwamba navuta picha nilivyokuwa na Ustadhi Adam Ahmad Abdallah. Hakika alikuwa ni mwanafunzi wake kweli, yani ni mwanafunzi wa hakika kabisa. Kwa nini? Nitawapa nukta mbili. Na Sheikh Maulid kutoka Arusha, Mwenyezi Mungu akubarikie sana, Mungu akuzidishie kila la kheri, kwa sababu wewe ni mtoto wa nyumbani, na mtoto wa nyumbani wanasema mcheza kwao hutunzwa. Umesema lazima yasemwe, kwa sababu tusipoambizana, kwa nini tuchekeane kinafiki? Lazima tuchanane tu. Kama Dar es Salaam, ukizingua nasi tunakuzingua, utakavyokuja nasi ndio tunavyokupokea. Sharifu Kusoma ndugu yangu ananisikiliza vizuri na nitamwambia aiwa. Hawa wazee hususan mwalimu wake Ustadhi Adam Ahmad Abdallah nimemshuhudia kwa kuishi naye, kwa sababu wala al-akhiratu khairun laka min al-ula, mimi ndo wa mwisho mwisho ile, yani ile khitamuhu misku, basi mimi nimeipata. Na hichi kilemba mnachokiona nimeveshwa muda sio mrefu na mwanaye Shekhe Masmudi Adam Ahmad Abdallah Ustadh, kaniambia vaa hichi kilemba kama baba yangu vile, usivae koti tu, utakuwa hujamtendea haki baba yangu. Vaa na hicho kilemba ndio baba yangu, utakuwa umemtendea haki.
Kwa sababu ananijua namna nilivyoishi na mzee wake. Maisha baada ya maisha. Wazee hawa hawakuwa na tamaa. Sisi wa leo tuna tamaa. Unataka mambo mazuri kwa haraka haraka. Lugha za Dar es Salaam unaambiwa vijana unaweza wakakuchomolea laini. Watu wanachomoa laini vizuri kabisa. Ukishoboka wanashoboka na wewe. Ukijitia umetoka kidogo tu macho yamekutoka, watu watakuonyesha ili uvitamani. Ukivitolea macho umeumia. Vijana wanasema watakukata. Wanakata kweli. Wanakata umeme. Alafu una left group. Sasa sijui uki left group kule nyumbani inakuwaje? Unakuwa we wakati wa swala kila kukekemiwa we hutaki kusogea mbele, na dharura. Una dharura gani shekhe? Hawa wazee leo yanayozungumzwa hawakuwa hivyo, hawakuwa na tamaa. Ikiwa alifungua duka, duka lake likaitwa Shawwal. Bana, maana yake huyu alikuwa anatafuta maisha, hakuwa na tamaa ya kuombaomba. Leo shekhe, ukionekana umekula jumba kama hivi na mimi na kilemba, ukienda kwa tajiri na kuangalia kwenye kamera, akikuchungulia, shekhe mizinga napigwa sasa hivi. Na mambo yalivyokuwa kule Dar es Salaam, ndugu zangu, unamkuta mtu kapendeza kweli kweli, zaidi hata ya kwangu mimi, ana karatasi kila siku ya unamuuliza, huu msikiti haujaisha tu? Yaani madrasa hii kila siku haijaisha tu, hivi itaisha lini? Wewe kila siku tukikutana, mbona na ujenzi bwana, mbona mizinga tu? Sasa hawa tunaozungumzia leo katika tarehe zao na historia zao hawakuwa na tamaa. Mimi nimeshuhudia kwa Ustadhi Adam Ahmad Abdallah, mwamba yule akiwa ni dereva taxi town kule hospitali ya Muhimbili, mtu wa kwanza kuweka kituo cha kuhudumia wagonjwa na kuwabeba ni Ustadhi Adam Ahmad Abdallah, ambaye ni mwalimu wake Sheikh Juma Hassan Mpondo. Hiyo nazungumzia Mnazi Mmoja town. Na kidume kile, moja katika mambo aliyokuwa ananihadithia na kuniambia sababu gani akapata hiyo gari. Mwamba alipata ajira ya kusomesha kwa Wahindi. Alipokuwa anasomesha akawa analipwa ile pesa, akawa anaitunza na kuhifadhi. Na katika sifa zake Ustadh Adam Ahmad Abdallah, na ninajua Sheikh Juma naye lazima atakuwa nayo, manake wanafunzi Ustadh Adam lazima wawe na jambo hili. Mwamba yule alikuwa ni afisa ugavi, mimi humuita mtu wa procurement and supply, bingwa kweli wa kupatana. Ukienda na shekhe sokoni, mimi nishaenda na shekhe sokoni, shekhe anajua kupatana, mapatano anayajua. Na moja ya sunna ya shekhe sokoni anaenda mwenyewe, mke haendi. Wajipendekeze, mkeo anaenda sokoni, anaongezwa nyanya, afu anacheka cheka, shauri zako. Utakuwa unalia tu kila siku. Yamekuwaje mambo eh? Umeyataka mwenyewe, umefungua mlango. Avumbe si tumwambia Mungu sikasema inna kaida kunna adhim. Lakini kuna wakati mwingine unakuwa mnara unasoma, mnara una sasa, unaweza kukuta mnara hausomi, alafu akatokea mtu akapiga maneno zaidi yako, kakuumiza shekhe. Na kuna watu mafundi wa kusema maneno. Umeumia kila ukisema yako.
Kila ukisema hapo unakuta wewe bwana, wewe mbona unanisumbua? Unajiuliza, kwani ya maneno kwangu mimi yamebadilika? Kuna bingwa kaingia hapo anapiga maneno zaidi yako. Changamka mjini hapa. Mwamba huyu mimi binafsi nitaendelea kusema na huwa ninasema, nimejua nazi, tasi, kolekole, mambo ya pwani haya. Nazi na habari yake shekhe katika kuinaniliwa. Unaweza ukauziwa dafu, shekhe anaigonga ile anakwambia hapa kweli. Anakwambia hapa tumetandikwa. Lakini anafanya ule ugavi wa kweli. Shekhe anajua bajeti ya kweli. Kwa anapanga vitu vyake katika mfumo mzuri. Alipopanga mwamba huyu vizuri, ikafika wakati pesa yake akanunua gari. Aliponunua gari, mwamba huyu akawa anasema, mimi ni dereva, nafanya kazi yangu saa ngapi? Kajipangia mwamba asubuhi anasomesha mpaka ikifika saa mbili mbili, saa 3 mwamba ndo anaingia kazini. Saa 11 kamili mwamba kafunga kazi, anaingia darasani tena kusomesha. Kapata riziki yake ya halali, aleti tamaa. Kinachotuponza si maustadhi, wakati mwingine hizi tamaa zinatuumiza, ndio maana tunakosa ile heshima na hadhi yetu. Mtume Muhammad si amesema khairukum man ta'allama alquran, si ndio mbora? Unakuwaje mbora wa Qur'ani alafu unalalamika njaa? Jikague. Ukijiona una Qur'ani alafu una njaa, jikague. Ukijiona unapiga sana mizinga na una Qur'ani, jiangalie. Shida kwako kila siku. Kwani hizi waqi hatuzijui? Hizi alam nashrah hatuzijui jamani? Lakini shida nini? Mambo mawili, maisha baada ya maisha. Jambo la kwanza, wazee hawa walifanya kwa ikhlas ya kweli kabisa, yaani hakufanya kwa maringo, hakufanya asifiwe, hakufanya watu wamuone kwamba mimi babu kubwa. La, mimi nimemshuhudia Ustadh Adam, unaenda naye kwenye shughuli, anakaa nyuma kule, yaani kama hajatokea mtu kuja kumchukua kuja kumleta mbele, basi mwamba atakaa kule nyuma na mpaka shughuli itaisha na mtaondoka. Yaani kama hakijatokea kitu, wewe tena ushamkopi Mustafa na umekalidi kutoka kwa Mustafa, ukakalidi ukaweka kichwani, unajiona una sauti nzuri, unapita kila unaposoma watu, mashallah, mzigo unatunzwa. Ngoja sasa, baada ya siku mbili tatu watu wamesha kujua, basi si wana Dar es Salaam tunasema unakuwa una majipu, unavimba, mwamba. Ngoja majipu yatumbuke, yakitumbuka tunawe kubi tu, kama akubita alladhina min qablikum, utajiki tena na watu wakikuangalia, mbona ndio huyu, si ndio? Lakini mbona hali yake na maisha yake ni vitu viwili tofauti. Una ikhlasi, umekosa ikhlas kabisa. Hawa wazee hawakufanya kana kwamba kutaka wasifiwe, la, walifanya kwa ikhlas. Ndiyo maana maisha baada ya maisha. Nukta ya kwanza kwenye maisha yao ni kuwa na ikhlas. Nukta ya pili, kwa sababu muda sio mrefu nataka nikae chini. Nukta ya pili, wazee hawa walikuwa wakweli, walikuwa wakweli. Ukiwa mkweli utakutana na mengi, ukiwa mkweli utakutana na nongwa. Na ukweli unaambatana na nongwa.
Na kuna lugha nyingine tunasema kuna ngwandara. Sasa sijui ni watu wa Singida mtakuwa na lugha gani, mtajua wenyewe. Si kwetu kule Dar es Salaam kisikia mtu ananongwa nongwa, maki ana roho mbaya. Kila jambo unang'ang'ania wewe, kutia Fatiha wewe, kusoma Qur'an wewe. Wewe bwana vipi? Yote yako wewe tena. Hawa miamba hawakuwa hivyo. Leo si tunawazungumzia. Shekhe hapa ulipokuwa unamueleza, yani mimi nilikuwa nahisi ndio Ustadh Adam kabisa, yani tabia, yani ni vile vile. Shekhe unaweza ukaenda naye msikitini siku ya Ijumaa, na kwenda naye, nafika msikitini, mmeweka viatu, kwamba anakaa pembeni kule, atokee mtu ndo amuone, Ustadh Adam yule, na ikifika kuswalisha ni yeye tu mwana mzee swalisha. Lakini hata kama hamjamuona mwamba atatulia kule, na kama akijatokea kitu, wewe ukinyimwa tu kusoma Qur'ani, ukinyimwa kusoma kasida, ukinyimwa kuadhini, hatari. Jambo limetokea Temeke kule kwa Sheikh Muharram Mziwanda, msikiti mmoja, kijana wakati wa dhuhuri umefika, kijana akatamani, leo ngoja nikonge koo kidogo, kawasha maiki pa, kijana kasogea, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah. Hii ya pili sasa, ile ashhadu an imekuwa hapo hapo, hapo hapo imekuwa mashaka, haikwamuki, haiendi wala hairudi, kakwama hapo hapo. Katokea mzee kaenda kumpiga kikofi, acha kazi za watu. Katolewa pa mzee mwenyewe, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahumma salli ala sayyidina. Yapo hayo, sio uongo nakwambia, haya mambo yapo. Kama hajakukuta sema alhamdulillah. Ndio maana maisha baada ya maisha, wazee walikuwa wa kweli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wakunu ma'a sadiqin, at-tauba hiyo, kuweni pamoja na wale ambao wa kweli. Sisi si wa kweli, ndio maana hatufikii katika mafanikio Waislamu kwa sababu ya kutokuwa wa kweli. Tuna maisha ya kisamjo samjo. Eleweni hivyo hivyo, mimi natumia lugha za Dar es Salaam, ndio maisha yetu yako huko. Tuna lugha za kisamjo samjo. Unajua lugha za kisamjo? Nakuja shekhe na kusamisha, lakini nasema Shuaini atakufa lini? Yaani ili jitu litakufa lini? Ndio maisha yetu Waislamu. Niwaambie ndugu zangu, huu ndio ukweli. Leo anayetuongoza ni Muislamu, ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini kuna wakati Waislamu wanashindwa kuelewa na wanajizima data kwa kutokuwa wa kweli. Iwe itakavyokuwa, Samia ni mwenzetu na ni wetu, kwa sababu ni Muislamu mwenzetu. Tuna haki ya kufa naye, tuna haki ya kuwa naye. Tukimwacha sisi, nani wa kumhami? Manake atapigwa vita, ataumizwa.
So unajisifia mimi bingwa tabatiada, nikisoma na kunyoosha. Wewe kazi yako kuwanyoosha watu. Ipo siku na wewe utanyooshwa. Malakul mauti atakunyoosha vizuri, utasema, kwa sababu pale ndani kwenye kaburi kuna Munkar na Nakir, alafu la yaasuna Allah, afu watu hawacheki. Shekhe kanuna acheki hata kidogo, hata ukijichekesha akwambia subiri leo, subiri nikuonyeshe. Mshakutana na roba ya mbao hiyo Buguruni. Muulize shekhe mmoja alijipendekeza Buguruni pale mataa. Vijana katika kumsindikiza sindikiza wamemwona shekhe bwana. Shekhe bwana, tukusaidie kikapu bwana. Shekhe akaona yes, vijana wazuri hao, tupitishe huku bwana. Shekhe anapitishwa naye anakubali. Kumbe vijana wamemweka kwenye timing, wanampitisha chocho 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 kwa chocho. Walipojua tu shekhe hapa ameingia vizuri kwenye 18, basi alitokea mwamba mmoja alipinda hapa kidogo, afu katoka. Yaani umeona ile koti ile mbao inakuwa imepigwa pigwa misumari. Yule mtu alipompinda akaweka moja kwa moja hapa. Shekhe kila akina nini yuko hivi. Afu misumari ndio ile yupo kwenye kolomeo. Shekhe toa vyetu. Toa vyetu shekhe. Shekhe katoa vya watu, vijana wamempokotisha mpaka shekhe. Na mwisho wa siku akamwambia shekhe, tutakupa na risiti ili mbeleni huko uwaambie kuwa huko ushakabwa wa kustiri. Namaliza maneno yangu. Ndio umeanza? Ala, asanteni. Ndio Singida ninakaribishwa, nimefika. Sasa nyewe jipindueni tu, kaimu shekhe wa mkoa hiyo sehemu nikimtajia afu akiikumbuka na akija nyewe mkiniumiza mimi namuumiza kule, mkikata na sisi tunakata, kwa sababu sisi watu wa mjini, watu wa Dar es Salaam. Shekhe, si unaomba dua hapa? Unaweza kusikia si watu wa Dar es Salaam tuka, lakini kwa kuwa muungwana hufanyiwa matendo ya kiungwana, nasi tutasema maneno ya kiungwana ili mambo yawe mazuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema bali al-insanu ala nafsihi basira. Maisha baada ya maisha, namaliza hapo. Kila mmoja anajua maisha yake yametengeneza katika utaratibu gani. Nafsi yako, moyo wako kwa wenzio iko namna gani, ili Singida ifanikiwe na shekhe wa mkoa afanikiwe na Waislamu wa Singida wafanikiwe. Ni kumaliza na aya hii. Kila mtu akajikague katika maisha yake. Unaishi maisha ya kiikhlasi? Unaishi maisha ya kiukweli? Kweli mnamtaka huyu awe shekhe wa mkoa au ndo tunavunja nazi? Kama kweli, manake tuungamane naye kwa ikhlasi, ndo mambo yote yatafanikiwa. Lakini pia tuwe naye kwa ukweli, ndo tutafanikiwa. Ili hawa mashehe ambao tunafanya hauli zao, tunafanya dua zao, ndio tutapata maisha baada ya maisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie na Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia iliyo nzuri. Niwashukuru sana na msiache kutuombea Mungu, lakini pia nifurahi kwa baraka za mashekhe. Mimi mtu mdogo, mtu dhaifu sana, kijana mdogo sana, pale ambapo nilipokosea ni sawa, nilipopatia basi ni katika kheri, na nyinyi mniombee Mungu. Wama alaina illa albalaghu mubin wal afwa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa salamu wa rahmatullah.
Asante, shukran.